Dida kama Dida alikuwa ni mcheshi wa watu, kipenzi cha watu, hana tatizo.
Ulikuwa unaonaje yale maneno yake yale?
Maneno yake mazuri tu.
Labda una lipi la kuzungumza kuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye ameondokewa na mfanyakazi wake?
Hiyo Diamond Platnumz anajua mwenyewe.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Mtazamaji wa PTV Tanzania, tukiwa tupo msibani, mastaa mbalimbali wamefika hapa na aliyoko mbele yako ni Pierre Liquid ambaye muda mwingi alikuwa haonekani, lakini leo na yeye ni moja ya watu ambao wamefika hapa msibani. Tuzungumze naye hapa. Naona unasalimiana kidogo, pole sana Pierre.
Ongea nakumbuka.
Huyo ni Irene Uwoya amefika hapa msibani na hapa anasalimiana na Dr. Kumbuka. Kwa hiyo tutakwenda moja kwa moja ili tuweze kufanya naye mahojiano mawili matatu. Nadhani mtazamaji unatamani kabisa kupata kusikia Irene Uwoya anazungumza nini kuhusu marehemu Dida Shaibu ambaye tayari hatuko naye, ameshafariki. Alikuwa mfanyakazi wa Wasafi FM kupitia kipindi cha Mashamsham. Tuzungumze na Irene Uwoya na yeye ili tuweze kusikia. Irene Uwoya, habari ya sasa?
Mambo.
Salama kabisa, pole sana.
Asante, asante.
Lakini pia hongera kwa kufika hapa.
Asante.
Namna gani unavyomfahamu Dida, unaweza kuzungumza na Watanzania ili wapate kupata maneno machache kutoka kwako. Karibu.
Ni mtu ambaye nilikuwa nimemzoea, tulikuwa tunaongea sana sana sana. Na ni mtu ambaye alikuwa anajitolea, ukiwa na tatizo anaweza kukusaidia. Mawazo sana nilikuwa nachukua kwake, na alikuwa ananiona kama mdogo wake. Nikiwa na matatizo, hata nikikosea alikuwa na uwezo wa kuniambia, tofauti na mtu mwingine inakuwa sio rahisi kukwambia.
Ulikuwa unaonaje yale maneno yake kwenye kipindi?
Sana, nilikuwa napenda sana. Hamna mtu ambaye hapendi, alikuwa hapendi.
Kiukweli walikuwa watu wazuri sana. Dr. Kumbuka na Dida walikuwa wamependana sana. Ni vitu tu vinatokeaga kwenye maisha, lakini ni watu ambao walikuwa wanapendana sana. Dida ni mtu wa mtu na kila mtu anampenda, ni jirani yetu, tumeishi naye siku nyingi. Dida ni mtu anayependwa na watu, na tofauti na hapo, Dida watu kama watu hawamjui. Dida alikuwa sio mwongeaji, ni vile tu kwenye TV na maredio ndio alikuwa anaongeaji, lakini Dida ni mtu mzuri sana sana. Tunashukuru Mungu kampumzisha, basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunashukuru kwa hilo. Okay.
Labda kwa taarifa ambazo watu wanaweza wanatamani kufahamu, kitu gani ambacho labda kimpelekea mpaka umauti umemkuta?
Hamna, Dida alikuwa anasumbuliwa tu na vidonda vya tumbo, basi ndio hicho tu. Siku yake imefika, ndio hivyo, Mungu kamchukua, hatuwezi kusema mengine zaidi ya hapo. Sana sana ni tumbo tu. Haya, asanteni.
Dr. Kumbuka, neno lako la mwisho ambalo unatamani kuzungumza na Watanzania kwa sababu umefanya naye kazi marehemu Dida Shaibu. Karibu Dr. Kumbuka.
Tupendane, tupendane. Kama unaweza kumpa mtu upendo akiwa hai, mpe. Kama unaweza kumsifia mtu akiwa hai, msifie. Kikubwa tupendane.
Sawa sawa. Watu wengi leo wamemsifia, wamezungumza yale mazuri yake.
Hakuna marehemu anaambiwa kwa mabaya. Kila marehemu anaambiwa kwa mazuri. Ila kipindi cha uhai maneno yangefaa sana kipindi ambapo angepewa mtu yuko hai.
Sawa. Na umeonaje mwitikio wa wasanii kufika hapa, lakini pia watu?
Hakuna mtu ambaye amekosa, kila mtu amehudhuria damu yangu leo kwa sababu Dida kipenzi cha watu. Sawa.
Shukrani sana.
Amina.
Ni vyema sasa tukaendelea kuzungumza na Pierre Liquid. Tuzungumze basi Pierre Liquid. Pierre, kwanza hongera sana kwa kufika msibani.
Asante sana, asante sana.
Unamzungumziaje Dida enzi za uhai wake na namna unavyomfahamu? Usimame kidogo hapa Pierre Liquid.
Dida kama Dida alikuwa ni mcheshi wa watu, kipenzi cha watu, hana tatizo.
Ulikuwa unaonaje yale maneno yake yale?
Maneno yake mazuri tu.
Sawa sawa. Sema Pierre muda mwingi huonekani. Ulikuwa wapi Pierre Liquid?
Nilikuwa naumwa kidogo.
Okay. Kwa sasa hivi unaendeleaje?
Niko fresh.
Sawa sawa. Umeonaje namna uitikio wa watu kuja hapa msibani siku ya leo?
Watu wengi sana. Yaani sijawahi kuona kwa sababu kwanza wanawake hawaruhusiwi hata kwenda makaburini, lakini wamekuja hivyo hivyo. Watu ni wengi sana, wengi sana.
Sawa sawa. Jana ulivyopata taarifa za kifo cha Dida ulishtuka kiasi gani?
Nilishtuka sana kwa sababu niliamka saa 6 usiku nikapata taarifa, nikashtuka sana.
Okay. Sawa sawa. Ulipata taarifa kwamba labda marehemu alikuwa anaumwa nini?
Asiyapata taarifa.
Okay. Kitu gani ambacho utakimisi zaidi Pierre Liquid kwa Dida?
Maneno yake, matamshi yake na nini lakini sana.
Okay. Sawa sawa. Na naona unataka kwenda huko ndani sasa, basi tunaweza tukaenda huko ili kuweza kujumuika na kuona mambo mengine.
Sawa sawa.
Bwana huyo ni Pierre Liquid amezungumza machache kidogo namna anavyomfahamu marehemu Dida Shaibu kupitia vile vipindi vyake ambavyo mtazamaji unavifahamu na yale maneno yake ambayo muda mwingi amekuwa akizungumza kwenye vipindi hasa pale Mashamsham, lakini pia kuna kipindi alikuwa anakifanya pale Times FM, kipindi ambacho kilikuwa kinahusu mambo ya taarabu na mambo mengine. Sasa Pierre japo muda mwingi alikuwa haonekani kwenye mitandao, sasa Pierre Liquid amekuja hapa ili kujumuika na mastaa mbalimbali katika tukio hili ambalo linaendelea hapa. Unafahamu kabisa kwamba Dida hatuko naye tena na leo amepumzishwa, na hapa watu kama mnavyoona ni usiku usiku huu mtazamaji, wamefika hapa kwa ajili ya kumaliza kabisa shughuli hii ambayo inaendelea hapa. Kwa hiyo nadhani kitu ambacho Pierre amezungumza hapa.
Tumemaliza kazi.
Kufahamiana naye na Dida kwa muda gani sasa?
Muda mwingi sana.
Naam. Ulikuwa ni shabiki mkubwa sana wa Dida Mashamsham. Umejifunza nini kupitia msiba wake?
Nimejifunza kwamba tupendane yani. Tupendane.
Kazi ambayo yoyote umeshawahi kufanya na Dida enzi za uhai wake?
Hapana.
Okay. Sasa kitu gani ambacho takimisi zaidi?
Ucheshi wake na mashamshamu yake na nini, mambo yake mazuri.
Okay. Sasa tumeona siku zote mtu akishafariki yale mambo mazuri ndio yanaongelewa. Hivi huwa inaashiria nini?
Hana mabaya, hana mabaya.
Okay. Kwenye kile kipindi cha Mashamsham kuna Juma Lokole, Idris Kitaa na kama hivyo tayari Dida alikuwa pale na sasa hivi hatuko naye tena. Nadhani kile kipindi sasa kitanogaje?
Kitapata mlisi wake tu.
Wengi wametoa maoni kwamba kile kipindi hakitapata mtu wa kureplace ile nafasi ya Dida.
Atapata, kitapata.
Okay. Labda una lipi la kuzungumza kuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye ameondokewa na mfanyakazi wake?
Hiyo Diamond Platnumz anajua mwenyewe.
Kwa hiyo yeye ndo anajua labda ameumia kiasi gani.
Anajua yeye mwenyewe.
Sawa sawa. Basi mimi natamani tukuache uende ukapumzike huko.
Pamoja.
Sawa sawa.
Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?